Moja kati ya mji ambao kila mwanadamu anatamani aende akaishi ni Dubai. Moja kati ya mji ambao umejaa starehe nyingi na kila mtu ambaye anaitoka hapa na kwenda Dubai basi macho yake yatakuwa yamepata kuona vitu vingi sana ambavyo vinapatikana katika mataifa yaliyoendelea. So moja ya mji ambao ulikuwa ukitazama kwamba ni mji wenye gharama kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo watu wake wamekuwa wakiishi maisha ya kifahari sana. So huku Tanzania wakati tunalalamika Rufiji kwamba mvua ni kubwa ambayo imeweza kusababisha mafuriko kutokana na bwawa lile ambalo ni la Nyerere kuweza kufunguliwa geti, ambalo geti hilo limeweza kusababisha maji hayo kuingia kwa wananchi na kusababisha uharibifu. Basi tumshukuru Mungu, kwani hicho ambacho sisi tumekipata si kikubwa kama ambavyo wakazi wa Dubai wanapitia sasa hivi. So bana, unaelezwa kwamba zaidi ya miili 16 tayari imeshapatikana kutokana na hizi mvua, ambapo inaelezwa pia baadhi ya shughuli kama za usafirishaji katika viwanja vya ndege ikiwa imesitishwa kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha hapo Dubai. So bana, wenyewe wanakuambia ni zaidi ya miaka 75 imepita tangu mvua ya aina hiyo kunyesha. Kwa hiyo ni miaka 75 imepita sasa ndo wanakuja kupata mvua kubwa ya aina hiyo ambayo imeweza kusababisha majanga mengi sana. So barabara nyingi nchini humo zimeharibika na kupelekea watu kuacha magari barabarani, huku wengine wakilazimika kuondoka katika nyumba zao na shule kufungwa. Mamlaka zinashughulikia tatizo hili kwa kutumia malori na matanki kutoa maji barabarani. So bana, hii ni taarifa kutoka huko Dubai ambako mvua kubwa bwana imenyesha na baadhi ya sehemu kuweza kujaa maji, kitendo ambacho kimesababisha mji wa Dubai kuonekana ni mji ambao umejaa maji mengi sana. So bana, drop comment utuambie hapa wewe vipi huko kwenu mvua unaionaje? Je, inaifikia mvua ya Dubai? Utakuwa umetisha kinoma noma. Don't forget to subscribe, like, comment, share, turn on notification. Utakuwa umetisha kinoma noma.